J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?
Umemalizika hapa tarehe 5 Simba amekubali kichapo cha mabao 5. Historia imejirudia, waliwafunga 5 mwaka 2012 katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Leo 2023, zaidi ya miaka 9 imepita. Yanga amekuja kujibu mapigo. Tuko na Aggy. Aggy, uko vizuri?
Poa, mambo vipi?
Shwari.
Fresh, nilikuwa nakusikia wamelipa, hawajalipa, tuna goli 6-0 ambayo tulishawahi kuwafunga, na pia hata hizi hapa ni goli 5-1 na sio goli 5-0. Kwa hiyo bado historia haijajirudia au hajaivunja historia, na historia bado itasimama iko pale pale. Kwanza tumshukuru Mungu tumemaliza mechi salama. Ndo kama hivyo niseme tu niwape hongera Yanga, wamepata ushindi na wameweza kutufunga magoli mengi, na kwa kipindi hiki kwa kweli ni kitu cha kujitafakari na kujiuliza. Magoli 5 ni magoli mengi sana, akufunge lakini sio magoli 5. Magoli 5 ni mengi. Nafikiri kuna mahali ambako tunatakiwa tukakae na kujiuliza wapi tumekosea, wapi tumefanya vibaya na kwa nini imetokea watufunge magoli yote hayo, afu then tujirekebishe kuendelea na ligi na kuendelea na mechi zingine zinazokuja.
Aishi Manula baada ya kukaa nje kwa muda mrefu anarejea na kukutana na kipigo cha mabao 5. Ni kama vile amerejea kazini kwa bahati mbaya.
Ukiangalia kiprofessional kabisa mpira unavyotaka, mchezaji anapokuwa amekaa nje muda mrefu ana ile fitness, game fitness. Hatujaona Manula akicheza mechi yoyote tangu amepata majeraha. Amekaa nje muda mrefu na amerudi leo amepewa mechi kubwa. Nafikiri hili pia ni kosa ambalo limefanyika na benchi la ufundi. Na kwa kweli kwa hili inabidi wajiangalie. Mchezaji hajacheza mechi kadhaa, leo hana ile mechi fitness, unampa mechi kubwa kama ya Yanga, mechi ya watani wa jadi, mechi ambayo mwenzako akikufunga mtatambiana mpaka mtakapokutana tena. Kwa kweli kwa kiasi fulani inaumiza. Kwa hiyo niseme tu wajitafakari, waangalie Aishi Manula hakuwa fiti na hakuwa kwenye mchezo, na leo tumeona hata magoli tuliofungwa magoli 5 ni aibu, aibu kubwa sana. Yes.
Sawa. Aggy, umefungwa 5. Robertinho, kipigo chake kikubwa ndo hiko. Unaendelea kulizungumzia kuhusiana na Robertinho?
Sina cha kumzungumzia kocha kwa mechi moja ambayo amefungwa. Ni kocha ambaye hakufungwa kwenye mechi nyingi. Amefungwa kwenye hii mechi moja. Siwezi kusema chochote kuhusu Robertinho kwa sababu ukiangalia tumecheza game mbili na Al Ahly, game tough, game kubwa, timu kubwa Afrika. Tumecheza, tumejitahidi, tumecheza vizuri. Hatujaweza kufungwa, tumeweza kudraw mechi zote mbili, lakini leo ukija kwenye hii mechi ya watani tumeweza kufungwa goli 5. Kwangu mimi siwezi kumsema sana Robertinho, nafikiri akakae na kutafakari. Mpira wa Simba na Yanga ni mpira ambao mwenzako akikuzidi na akikuadhibu anakuadhibu pakubwa na anakuumiza kweli. Hata sisi tuliweza kushinda mbele ya Yanga na tuliweza kuwazomea kama tunavyowazomea sasa. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa game moja huwezi kusema kocha hafai, kwa sababu tayari ana game nyingi, ana clean sheet, hajafungwa na anafanya vizuri. Kwa hiyo kwa hii game moja siwezi kusema hafai. Nafikiri aendelee kupewa nafasi, tuangalie game zingine tutafanya nini.
Neno lako kwa wachezaji wa Simba, technical bench.
Mimi kwa kweli leo niseme tu tumekatiliwa. Ni ukatili wa hali ya juu. Tumeumia, tumeumizwa kama mashabiki wa Simba. Na niwaambie wachezaji ni football, na sisi pia tunaelewa kwamba ni football, ila waende wakajiulize na kujitafakari why imetokea hii. Sio vizuri Ikajirudia, imetokea basi wajirekebishe, na nafikiri ni wakati sasa wa kuzungumza na kusema chochote kuhusu hii game. Why imekuwa hivi na imetokea hivi. Nafikiri baadaye tutamsikia labda kocha akasema nini au labda kama kuna mchezaji kazungumza nini. Nafikiri ni wakati wa kuangalia. Mashabiki wa Simba tumeumizwa, mashabiki hawajafurahia. Tunajua ni mpira lakini hatujafurahia kufungwa magoli matano. Mtu tunafungwa ila matano ni mengi sana. Hatujafurahia kufungwa hayo magoli matano. Kwa hiyo wachezaji wetu football, lakini pia tukarekebishe makosa ambayo yametokea.
Safari ya ubingwa
ipo wazi kabisa. Yes.
Shukrani.
Asante.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.